Ikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ambia tu jirani yako, mwambie ya kwamba wewe umeshabarikiwa.
Tell your neighbor that you are blessed.
Mwambie umeshabarikiwa.
Tell your neighbor that you're already blessed.
Yeah. Watu hawezi kuwa wanajitoa kiasi hiki
People cannot temper us a lot
na maisha yao ibakie ile ile.
with their own lives.
Hapana.
No.
Mungu hakuwaki ingrat.
Lord cannot do that.
Ya, Mungu hakuwaki ingrat, hapana. Mungu hakuwaki ingrat.
The Lord cannot be retreating all that he did.
Kamwe hawezi, kamwe tena kamwe kusahau jinsi unavyojitoa.
And he cannot and he will never. The way you give out yourself.
Tuko naongelea neno fupi ambayo tuliongelea asubuhi,
A short word that we talked about in the morning.
kuangalia mbele.
Seeing in the future or seeing in front.
Hiyo ndio mada ambayo tutaendelea tu na hiyo
So we shall continue with that.
ya, na tutafungua mabiblia zetu.
We shall open our Bibles.
Tutafungua mabiblia zetu katika kitabu cha Wafilipi.
The book of Philippians.
Tutafungua Wafilipi sura 3.
Philippians chapter 3.
Wafilipi sura 3 mstari wa 13.
Philippians chapter 13, chapter 3, verse 13.
Tutakuwa na maandiko mengi ya kusoma, lakini nafikiri muda haitaturuhusu kama tu ile kidogo ambayo ipo
We shall read a lot, but we shall rush in time.
ya Wafilipi sura 3 mstari wa 13.
Philippians 3:13.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kuna Kiswahili kingine hivi ukisoma unasikia kinakuwa tofauti na hiki, ama ukisoma kwa lugha zingine za Kimombo wanasema hivi: ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika ama nimeshafika, ila natenda neno moja tu, nafanya neno moja tu, nikisahau yaliyo nyuma na nikijihusisha, nikitafakari, nikiangalia yale ambayo yanakuja mbele. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Halo, tuko hapa, tuko na dakika mfupi tu ambayo tutaongea neno kuangalia mbele.
Amen.
Kuangalia mbele ni kinyume ya kuangalia nyuma, sababu kuko mbele na kuko nyuma.
Observing in front is instead of observing in front, because you are observing what is at the back.
Mwandishi wa hii barua ya Wafilipi Paulo iko na ongelea kuhusu maisha yake kifupi.
The one who wrote the Apostle Paul about his life shortly
Akajaribu kuonesha maisha yake ya jana
and tried to review back his life, all the life he went through,
ama ya nyuma, maisha yake ya leo, maisha yake ya sasa, na akaongelea maisha ifuatayo.
now the current life and also the future.
Na alijaribu kuiongea kwa uharaka sana,
And he rushed while saying all the words.
akaangazia maisha ambayo alipitia zamani
And he continued all the life that he went through.
na akaiona kwamba ilikuwa maisha ya ovyo, maisha ambayo haikuwa na thamani, na akaona kwamba maisha ile ilimpotezea wakati bure.
And it was a bad life, a life which wasn't pleasant. And so by the time when that life was just passing for no reason,
Sasa hapa Paulo ambaye anaongea hapa kwa mstari wa 13
on the 13th verse, Paul said,
ni Paulo ambaye ameshaokoka.
for the one who are born again, he's saying that
Njoo iko naongea, iko nasema ya kwamba sijafika kwa kweli,
I haven't reached truly.
lakini ingawaje sijafika, sitegemei, siangalii sana maisha yenyewe niliacha kule,
But though I haven't reached, I don't lean or observe the life I left at the back, but
lakini naangalia maisha ijayo.
I just observe the future.
Ingawaje sijafika kabisa, sijakuwa, mahitaji zangu hazijajibiliwa kabisa, ingawaje Ukristo wangu haujakamilika, siangalia jana,
Where I haven't reached, my needs haven't been replied. Though others have been fulfilled, I don't observe what was for yesterday, but I just observe what is for tomorrow and what you help me.
lakini naangalia ya kesho, naangalia yajayo. Unajua kama mtu anatoka anaenda mahali,
You know, if someone departs and goes to another place,
mtu anatoka anaenda mahali,
the person goes to another place
ili kwamba uende vizuri.
so that he can reach very well.
Unajua ukitembea unatoka mahali unaenda mahali,
Because if you walk, know that you're going to another place, Your destination, so that you can reach very well.
kufika yako ili kwamba ufike salama, inatokana pia na jinsi umetembea.
It's considered like on the way you walk.
Unajua kama uko unatembea na kichwa yako uko unaangalia nyuma,
So if you are walking and you are just turning back your head all the time,
pale kunakuwa doka. Pale kunakuwa mambo mbili.
There will be two things.
Inawezekana ukajikwae.
It is a must you trample yourself.
Inawezekana ukaingia kwa matope.
Or maybe you fall down in mud.
Inawezekana ukaingia kwa maji.
Or maybe you fall in water.
Inawezekana ukajigonge.
Or maybe you Or maybe you forget the way.
ama basi ukasahau njia. Unajua nyinyi mko mbele, mko naniona.
The one who are in front you are And also I'm seeing
Na mimi hapa ndiko nawaona. Kwa sababu tunaangaliana sote.
Because we are facing each other.
Kila mtu anaangalia mbele.
Everyone is watching in front.
Sasa mtu akikuwa iko na anahitaji kuniona na iko naangalia nyuma, kila kitu naweza fanya hapa.
So if a person wants to see me and observing at the back, everything that you can do, by the time they are observing back, it can even pass.
Wakati yeye iko naangalia nyuma, kinaweza kikampita. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Paulo yuko naongea ya kwamba jana sihangaikie,
So Paul is talking that yesterday I don't mind about it.
na hata kwa hapa kwa nishafika.
Even on here where I am.
Yaani kwa namna nyingine alikuwa hajaridhika na jinsi alikuwa.
Though he wasn't satisfied on the way he was.
Lakini ingawa alikuwa hajaridhika, alitegemea ya kwamba kesho inaweza kuwa tofauti na jana, na leo yake pia inaweza kuwa pia tofauti na jana, na hata leo yake inaweza kuwa pia tofauti na kesho.
Though he wasn't satisfied, he just yesterday, because tomorrow it will be different than yesterday. And will be different than yesterday, and even yesterday will be differently than tomorrow.
Unasikia? Jana yako, jana yako ama leo yako isikuwe sababu ya kufanya wewe kusitoamini, kutoamini maisha mengine ya heri kesho.
Your yesterday, your yesterday, or your today won't be the reason for making you to so that you cannot believe. If you Another life of heritage will become.
Kwa Paulo, vita yake kubwa, ni shida yake kubwa, yeye ilikuwa ni ile kutokuwa na Kristo jana.
For Paul, his great battle, or his destination, just having things of yesterday.
Sasa mtu anaweza kuwa kwako, inawezekana, inawezekana shida yako wewe, wewe umeshaokoka ndio, hauko mwaika ya Paulo, lakini inawezekana wewe shida yako inaweza kuwa ni mahitaji ya miaka, inaweza kuwa ni magonjwa ya miaka, inaweza kuwa ni shida ya miaka, ushuhuda mbaya wa jana, unaweza kuwa ni ushuhuda mbaya ambao umepata jana, hata kwa maisha ya kiroho, jinsi mwenendo wako ya jana, maisha ambayo unaishi jana ama na maisha ambayo unaishi leo,
So a person can be, if it's possible, if it's possible, your problem, you are now a born again. You are not like Paul, but it's a master problem. It can be the needs of a year. It can be sickness or maybe a problem of or a problem of yesterday, or maybe a problem that you got even in spiritual way, that's the life that you went through yesterday, or the life that you are going through. It can be.
Inaweza kuwa mwiba yako, inaweza kuwa shida yako, lakini Mungu alitaka kukuambia kitu tu kimoja, ya kwamba hata kama jana ama leo bado haijakuridhisha, bado haijakuridhisha, usifikirie ya kwamba ile jana na leo ile ndio sababu ya kesho yako.
It can be at the or maybe your problem. But God wants you to change that even though yesterday or today it haven't been pleasant to you, you are not satisfied. Don't just think that your yesterday it will be your purpose of tomorrow.
Jana ni jana na leo ni leo.
Yesterday remains yesterday, and today is today.
Na ndio maana mwandishi Solomono
And that's why Solomon said
mu kitabu ya Mhubiri sura ya kwanza iko nasema kila kitu kiko na majira yake.
in the book of Ecclesiastes 1 says, everything has its own time.
Kwa hiyo kushindwa sio jinsi ulivyo.
So to win, it's not like the way to win, to fail, is to think on how you fail, or how you always fail, so that you can continue failing.
Kushindwa ni kufikiria jinsi ulivyoshindwa ama jinsi unashindwaka ndivyo utaendelea kushindwa. Nasema hivi, wewe haushindwi tu juu unashindwa, hauko tu masikini juu hauna pesa.
I'm saying you don't just fail You are poor but you don't have money.
Inawezekana pia umaskini mzito ambao unaweza kuwa nao ni kufikiri ya kwamba sura ya umaskini ambayo umevaa ile itaendelea kuishi na wewe milele.
It's a matter, that's a burden that you have. It's to think that the face that you're wearing of poorness is that you shall continue living with you.
Paulo yuko anasema ya kwamba ya jana sihangaiki, ya jana sihangaiki, na akuongelea ya leo, sababu akurizika na leo.
So because the Bible says, I don't mind about yesterday. I don't mind about yesterday. And he didn't talk about what today. Because he wasn't satisfied about today.
Ni kama wewe pia uriziki na leo.
If you don't satisfy about today, the Lord says that you just enter without satisfying.
Mungu anataka ya kwamba usiishie tu kusitorizika, lakini nachotaka Mungu ni kwamba utegemee maisha yako kubadilika.
But it's what the Lord wants is to lean on your life so that it can be changed.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi wanashindwa kufanya ma projects, wanashindwa kufanya vitu vikubwa,
There are some people, they fail to do a project. They fail to do big things.
kila tu wakitarajia kukifanya wanakumbuka jana nilijaribu kuolewa ikashindikana, sitaolewa na sitaolewaka.
Whenever they just they remember yesterday. Oh, I tried to marry, but it failed. I won't continue, and I will never get married.
Hiyo ni pepo chafu.
That is a bad demon.
Kuna mtu alipimanga kufanya business, ikaharibika, na akafikiria kwamba ilivyoharibika, yani maisha yake itabakia ya kuharibika.
There is someone Who wanted to do business and it was destroyed. And thought that if it's destroyed, so the life will only remain in.
Sikia, business yako inaweza ikaharibika, lakini bado mbingu ambayo inabarikiaka watu haijaharibika chochote.
Let me tell you, your business, it can be destroyed, but the heavens that blessed people, it hasn't been rebuilt.
Mbingu ni ile ile, ni baraka za mbingu ni zile zile.
The heaven remains the same, and they remain the same, even though there are things that destroyed yesterday.
Hata kama kuna vitu viliharibika jana, hata kama kuna vitu viliharibika jana, na kutabiria ya kwamba leo yako itakuwa tofauti na jana.
There are things that destroyed yesterday, thinking that your today, it will be different even tomorrow.
Hata kama ulianza mwaka vibaya, kuna uwezekano mwaka imalizike vizuri.
Even though you started a year badly, it is a must. A year can change and can end very well on your side.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo
Here,
katika kutembea, unajua maisha ni safari,
through walking, yeah, the life of a journey, and to manage it,
na kuiweza, kitu ya kwanza ya kuepuka
the first thing you can do,
kuangalia jana.
just observe the yesterday.
Na ukiangalia jana
Because if you talk about yesterday,
uiangalie, ama ukiangalia leo uiangalie kwa namna ya imani, usiangalie kwa namna ya kuweka nukta ya kwamba hivi gisi niko maskini nitabakia kuwa maskini, gisi niko muzambi nitabakia katika zambi.
observe. Or if you see today, see it by faith. Don't just see it of putting it star. Oh, that I'm poor, I'll just remain like that. Like how I'm in sin, I remain a sinner.
Maana hata Paulo hakuitwa mbele Paulo, aliitwa Saulo.
So even though Paul, you were even not put as Paul, he was called Saul, but because it was God who had a plan with him, because God knew his own he wasn't his today, he didn't know what tomorrow, and made him to be Paul.
Lakini sababu Mungu alikuwa na mpango na yeye, sababu Mungu hakuwa tu wa jana yake, alikuwa tena wa leo yake, alikuwa pia wa kesho yake, akamfanya kuwa Paulo. Niko naambia watu ambao wako na majina zibaya leo, ama wako na majina ambazo walitoka nazo jana na wako nazo leo zibaya, na watabiria ya kwamba Mungu wa mbinguni bado ana uwezo ya kufanya vitu vipya, sio tena kesho, leo ataifanya.
I'm telling people that those who are being bad names today, so people who are observing you badly, I'm telling you that the Lord of heaven had a possibility to do new things. Not tomorrow, today he'll do it.
Maana ni jana, ni leo, kesho na milele.
Because yesterday and today, tomorrow and forever.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usitembelee
Don't lean
katika uoga.
in all that you do.
Usitembee katika uoga.
Don't walk in fear.
Usitembee tena katika uoga.
Don't walk in fear.
Sasa katika kutembea
So in walking,
kuna neno la kwanza hapo tutaongelea, pointi ya kwanza.
there is a point that we shall talk about.
Ukitaka utembee vizuri,
If you want to walk very well, don't do.
usifanye leo yako kuwa garantia ya maisha yako.
Or don't make your today be a guarantee of your life.
Nataka ongea kwa namna nyingine.
I want to tell you, your today, don't make it to be your guarantee of your life.
Leo yako hii usifanye ya kwamba ndio garantia ya maisha yako. Kwa mfano, wewe ni mgonjwa, usifikiri kama uko mgonjwa saa hii, yaani umeitwa kubakia mgonjwa.
For example, you are sick. Don't just say that you're sick today. You are called to remain sick.
Kama wewe ni mgonjwa, usisahau ya kwamba Mungu anaitwa ya kwamba ni mponyi wa wagonjwa.
If you're sick, you not think that the Lord is God. He's the healer of all sickness.
Kama wewe ni masikini, maandiko yanasema ya kwamba alijifanya maskini ili kwamba akutajirishe.
If you are poor, the Bible says he made himself poor so he can be rich.
Kama wewe ni vita ndio uko nayo leo, usisahau ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa vita.
If it's the battle you have, don't forget that Jesus Christ is the King of battle.
Kwa hiyo usura ambayo uko nayo leo usifanye kuwa akiba, kuwa garanti ya maisha yako ya kila siku.
So the situation that you have today, don't make it to be the limit, to be your guarantee of your daily life.
Kuna leo, jana ilikuwa, jana ilipita, na leo tuko leo leo.
There is today. Yesterday was, yesterday passed, and today we are in today.
Kwa hiyo pia hii leo itaisha, tutaingia kwingine leo, ama kwa namna nyingine itakuwa kesho, na ile kesho haitabakia ile ile, haitabakia ile ile, ni lazima itabadilika.
So this today, it will also pass, we shall enter to another day. And even to be tomorrow. And that tomorrow won't remain the same. Won't remain the same. It is a must will change.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama uko na madeni, haitabakia ile ile.
If you have people in you, You just eliminate it.
Naamini haitabakia ile ile.
It won't remain the same.
Haitabakia ile ile.
It won't remain the same.
Utailipa, kesho tena utakopeshana, kesho tena utakopeshana, kesho tena utasaidia wengine.
You shall pay it. And tomorrow you pray. And you shall even borrow. And you shall pray the same.
Kama uko na shida gani, haitasalia ile ile.
If you have a certain problem, it won't be the same.
Haitasalia ile ile.
It won't remain the same.
Haitasalia ile ile.
It won't.
Itabadilishwa.
It will be finished.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda terme moja watu mmoja balimbaka nyimbo waseme
There's a song that people sing that
kwa lugha ya Kongo, ata manda ya leta pesilaka.
in a Congolese language.
Unaelewa ile yani? Hata utawala na ifikiri ni hivyo tu. Hata utawala wa serikali unaishanga.
Even though the ruler of the government, it can also end.
Hata wewe buyana yako ulikuwa na sikwenda naishi.
Even though your mandatory can end.
Sasa haiko tu buyana ndio inaishaka.
Not that it ends.
Na mashida nazo zinaishaka.
Even the problems can also end.
Sasa kuna kitu vingine vyote vinaweza vikaisha.
Now, things can all go to pass.
Lakini vikuu vingine kitu haiko kinaisha
But the thing that will never pass, that's God's grace.
ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hata kama unachelewa, haujaolewa,
For that, even though you have delayed, or maybe you have even didn't remove, don't think that
usifikiri ya kwamba jinsi sura yako inaanza enda tu mfaso mahali nyingine nyingine hivi.
like how your face is.
Na mbingu pia inapunguza neema.
And that's when they reduce the grace and make sure that where the problem is too much and there is faith in Christ, there is also grace in that.
Pale ambako shida iko nyingi na kuko imani katika Kristo, yani pia neema iko kubwa. Sasa toujours katika tuko katika kuendelea safari,
We are in the journey of heaven.
katika kuangalia mbele,
Through observing the future,
inahitaji mtu,
it needs someone.
inaomba mtu kutembea katika ile tunaita sijui sensibility, spirit sensibility.
It needs someone to walk. It needs to walk someone who is in spiritual sensibility.
Yeah, la sensibilité spirituelle. Ndio maana hata ukisoma hapa katika kitabu cha Luka,
If you read in the book of Luke,
ukisoma Luka sura 5,
Luke chapter 5,
Luka sura 5 mstari wa 4,
Luke 5, verse 4,
ya maandiko iko nasema ya kwamba
the Bible says,
4 hadi 6,
4 to 6.
hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
When Jesus finished speaking, he said to Simon, take to the boat and go deep in water. If you put the net into the water, you'll catch some fish.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
Simon answered, Master, we work hard all night trying to catch fish and caught nothing.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
But you say so. I shall put my nets in the water, so we shall do it.
6 hapa nasema, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
So they catch a lot of fish, and their nets started getting torn.
Katika safari inaomba kutembea katika sensibilité spirituelle.
So in the journey, you need to have a sensibilization of spirit.
Ile neno iko vigumu kuipata kwa Kiswahili.
That's what is really hard to get in Swahili.
Kupata sijui kama zamiri, haiko hata zamiri. Namna tu moyo hivi kisi unaelewa.
It's in the way that you can understand it.
Sensibility spiritual.
Sensibility.
Unajua kuko sensibilité za nyingi.
You know, there are so many sensibilities.
Unajua kunaweza kuwa sensibilité psychologique ni iko mingi, iko nyingi sana.
There is someone which can be logic or any.
Lakini hii sensibilité tuko naongea ni sensibilité ya kiroho katika Kristo.
But what we are talking to, it is the sensibility of spirit in Christ.
Sensibilité ya watu ambao wamempokea Kristo, ambao watu ambao wanaongozwa na Roho.
Sensibility that accepted to be in spirit.
Unajua mtu ambaye anaongozwa na Roho anapaswa tembea katika Roho.
A person who's led by the Spirit can walk in spirit.
Anapaswa tembea katika sensibilité spirituelle.
If he walks in the spiritual sensibility, that's why we read in Luke 5, 4 to 6.
Na ndio maana sasa tuko nasoma hapa Luka 5 mstari wa 4 hadi 6. Yesu njoo kunatokea kubahari.
By the time Jesus came on the lake, telling Simon Peter, Peter, throw your net at this certain place.
Iko naambia Petro, Petro, tupa nyavu mahali fulani. Sasa kwa bahati mbaya, mahali ambako alimwambia tupe ile nyavu ndio mahali ambako Petro alitumika usiku wote na akakosa samaki.
So at the bad luck, where they told them to throw the net, it's where Simon Peter worked all night and lacked fish.
Ndio kunaambia Yesu,
So by the time Petro was saying to Jesus,
tumefanya usiku wote tumekosa samaki, lakini basi kwa neno lako.
we have done all that night long, but we lack nothing. But if by your word,
Petro akaamini ya kwamba hata kama nilikosa pale, kawaida sipashi rudia pale, lakini mimi najua ndani yangu ya kwamba huyu ni neno,
and Peter agreed that though I lack there, I won't remain there. But me, I know inside me that this is a word. If he says, there is what they will be ready.
akiongea kuna vitu viko tayari. Sasa kuna watu wengine hata wameshakaacha kuomba.
So, there are some people, they just leave praying.
Sababu yangu ni nini?
Why?
Nimeshaombea sana hiki kitu na sijaona majibu.
Because they are praying for something, but I haven't seen the answers.
Kwa hiyo nikiambiwa tena niombe, wa pastors wote wanatuambianga hivyo.
So if I say I pray again, our pastor says,
Kwa hiyo vile ndio wanasemaga tu watumishi.
that's how they keep on saying.
Hauna sensibilité spirituelle ya kuelewa ya kwamba hata kama ulishindwa jana, inawezekana Yesu ndio anaongea mtu alileta programu ya maombi.
Yeah, you have no spiritual sense to see that. Though you failed yesterday, it is the must that Jesus called someone to program that prayers.
Kwa hiyo kuna uwezekano pale ambako nilishindwa ninaweza nikapata tena samaki.
So it is a must where I failed, I can get fish from where I failed.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kwenda mbele, usitembee kimwili, ukuwe mtu wa kiroho.
If you want to proceed in front, don't just walk in flesh. Be someone of the Spirit.
Na ndio ilikuwa shida ya Samson.
And that was a problem.
Ya Samsoni.
Also found, yeah.
Samson iko nakatiwa nywele na ajielewi.
Samson was being cut the hair and wasn't understanding himself.
Na ajielewi.
Wasn't understanding himself.
Lakini napenda maandiko katika kitabu cha Marko sura 5 mstari wa 24 kushuka pale.
But the written says in the book of 5, verse 24 up to down, the scripture says, and came a certain woman
Maandiko yanasema ya kwamba akatokea binti mmoja ambaye alikuwa akivuja damu miaka 12, na alimgusa Yesu kwa pindo la vazi lake.
who was bleeding for 12 years and touched Jesus on his robe.
Na hapo hapo Yesu after yeye kupokea uponyaji, maandiko yanasema ya kwamba Yesu alisikia ya kwamba mwilini mwake anapungukiwa.
And there, definitely, after him receiving healing, the Bible says, Jesus felt that inside him there is something which is reduced.
Kwa nini?
Why?
Yesu alikuwa anajaa Roho Mtakatifu.
Jesus was filled with the Holy Spirit.
Yesu yeye hawakumkamata kunywele.
Jesus, if you touch her on the hair, they just caught on the cloth.
Yesu alimkamata ndio kupindo la vazi, lakini alijua kama anapungukiwa.
But he knew that he was reduced.
Lakini Samsoni yeye walimkamata kukichwa, wakamunyola nywele, hakujielewa.
But Samson, they just caught his head and started shaving off the hair. He didn't understand himself.
Sababu ni gani?
Because why?
Samsoni alikuwa analewa mvinyo, hakukuwa analewa na Roho Mtakatifu.
Samson was drunk. He wasn't drunk with the Holy Spirit.
Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, utake sana kujazwa na Roho Mtakatifu, itakusaidia katika safari uko nafanya, na katika ile maongozo ya Roho Mtakatifu utakuwa na tape juste mu vitu yako.
For that, my fellow Christian, make sure that you be filled with the Holy Spirit to help you in the journey that you're in. Through the leadance of the Holy Spirit, it will be a thing that will be pleasant in your life.
Naona hapo watu hawezi pafurahia, lakini ni neno.
People cannot be happy, but that's the word.
Yote nastahili.
Everything is possible.
Katika safari umake sure uko katika kiroho.
Through the journey, make sure to be in spirit.
Mwaka ambaye itakuja, Mungu yuko anakuambia ya kwamba utembee katika roho.
The coming year, the Lord is telling you that to walk in spirit.
Ukitembea katika sensibilité spirituelle, hata business ambayo utaanzisha ukiwa na sensibilité spirituelle, hata business ambayo utaanzisha,
If you walk in a spiritual sense, even the business you start, if you have a spiritual sense, even the business you start,
kukitatokea jambo baya, Mungu atakupatia maarifa ya kuepuka.
if there is something bad that's happened, the Lord will give you knowledge to abstain.
Ukikuwa mtu anataka kukukopesha pesa, hata kama unapanaka panaka, kuna mambo, kuna sometime utafikia moyo wako ujisikii kupana.
The person who wants to borrow you money, even though they just give out, there are time things. You think your spirit doesn't feel like to give.
Haiko tu juu uko na roho mbaya, sababu ni kwamba unajaa Roho Mtakatifu na roho inatambua nani ndio alikuja kuomba pesa.
It's not that you have a bad heart, but it's because of grace. You are filled with the Holy Ghost, and the Lord is inside you.
Mwaka itakuja, tembea katika kiroho, tembea katika kiroho.
And coming here to come, walk in spirit. Walk in spirit.
Ukitembea katika kiroho, ukitembea katika kiroho, utaelewa ya kwamba hawa sio watumishi tu, huyu sio tu Reverend Pastor Bienve, lakini ni mtumishi wa Mungu.
If you walk in spirit, if you walk in spirit, you understand that these are not just servants. This is not just reverend, but he's a servant of God.
Kwa hiyo itakufanya kuwa na imani ya kugusa pindo ya vazi.
If you make it to have faith of touching the cloth, for why?
Kwa sababu gani? Amepakwa mafuta, na mafuta ikiwa juu yetu, na vitu vyetu vyote vinakuwa na mafuta.
He was anointed. And if the anointing is above us, and everything above us, it will be anointed.
Kwa hiyo ukifanya kitu Kwa imani kinageuka baraka kwako.
So if you do something by faith, we get blessing from you.
Haleluya.
Amen.
Ukitembea katika ukiroho utaelewa ya kwamba pesa zenye utaleta hapa kwa madhabahu, pesa zenye sehemu ya 10 na mengine, utaelewa ya kwamba hauipatii mtu,
If you walk in spirit, you understand the money that you bring here at the altar, the tithe that you bring and others, you understand that you didn't give it to the pastor.
na kwanza haiwezi kulisha mtu.
And if you bring,
Utaelewa ya kwamba hii iko naenda kwa Yesu.
you understand that it will go to Christ.
Yesu anakutaka tu kukuambia neno moja,
Jesus wants to tell you one word.
hautabakia kwenye ulibakia.
You won't remain where you were.
Hautabakia kwenye ulibakia.
You won't remain where you stay.
Hautabakia kwenye ulikuwa.
You won't remain where you were baptized.
Hautabakia sasa ulikuwa mu le 1er janvier 2023.
You won't remain like how you were in January 2023.
Hautabakia sasa ulibakia sasa ulikuwa le 14.
You won't remain like the way you were on 14th.
Hautabakia sasa ulibakia 7h du matin.
You won't remain that you were that years ago.
Hautabakia gisi ulikuwa 15h.
You won't remain how you were.
Anataka kukuambia kwamba ile hali ambayo ulipitia jana haiko njoo gisi ataenda na wewe mu 2024.
He wants to tell you that the situation that was yesterday is not how he will continue with you.
Mwaka ujao ataenda na wewe mpya kwa kila kitu.
Next year, he will go with you newly.
Ata make sure sekta zote za maisha yako anazigusa, na wewe utaanza mwaka ujao ukiwa mubarikiwa, ukiwa mshindi, ukiwa mtu mwenye nguvu, mtu mwenye neema tele, kwa jina la Yesu Kristo.
He will make sure all the program in your life, he will touch them. And you start new year when you are blessed, when you are victorious, and when a person who's power, a person who's going in the name of Christ Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Naweza simama mahali ulipo.